Niwashukuru wanahabari kwa hapa. Kwa kifupi ni kwamba sisi kama balozi tuna mkutano baina yetu na yenu kuelekea kilele au maadhimisho ya siku ya unywaji maziwa Tanzania au siku ya kuhamasisha unywaji maziwa Tanzania ambayo kitaifa itafanyika mkoani Iringa tarehe 24 na 25. Sasa ni vyema wakaanza kuzungumza mabalozi wenzangu, na tutatambulisha moja mmoja, tazungumza kwa sababu sisi kama balozi wa kampuni ya Asas ambao ni mmoja wa watengenezaji wakubwa wa bidhaa zinazohusiana na maziwa pamoja na maziwa yenyewe, tutakwenda Iringa wote kwa umoja wetu hapo. Lakini sasa kabla ya mimi kumaliza, maana wazungumzaji ni hawa wakubwa, mimi nitafanya kazi tu ya kuwatambulisha mbele yenu, na atakuwa anakuja hapa kiti alichokaa Doki, kila anayekuja aweze kuzungumza japo kwa muhtasari ili tuweze kuwahi msikitini. Doki, mbele yako wanahabari, anza.
Yes.
Ladies first.
Thank you very much. Nachukua nafasi hii kuweza kwanza kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Iringa. Tutakuwepo tarehe 25 mwezi wa 9, I think zimebaki siku chache, ili tuweze kuja kujijumuisha na nyinyi kwa ajili ya kutoa elimu mashuleni ili watoto waweze kunywa maziwa na hata mwananchi au Mtanzania wa kawaida aweze kunywa maziwa, kwa sababu imeonekana kwamba kuna asilimia nyingi sana wa Tanzania hawana tamaduni za kunywa maziwa, ikiwa maziwa baadaye ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Maziwa hayo hayo yana protein, madini and vitamins. So na pia vile vile kwa upande wa watoto, maziwa watakapokunywa maziwa, watakapokuwa na tamaduni ya kukunywa maziwa, watapata afya bora na pia hata uelevu kiakili watakuwa wako smart. So tunaenda kutoa elimu hii mashuleni ili watoto wawe na tamaduni, wasio na tamaduni kama za wazazi ambao vizazi vilivyopita, yani hatuna utamaduni kabisa wa kunywa maziwa. So tunaenda kutoa elimu ili watoto waweze kunywa maziwa na wananchi waweze kunywa maziwa, na hata hawa watoto tutakaopa education wao watakuwa pia ni mabalozi au wajumbe tosha kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa sababu ukiangalia tu takwimu zinasema Mtanzania wa kawaida kwa mwaka anakunywa maziwa lita 49, na ikiwa anatakiwa, yani hiyo ni ushauri kutoka FAO, inatakiwa mtu anywe lita 200 per year. Hiyo ndo afya zaidi kabisa kwa kila Mtanzania, inatakiwa iwe hivyo. Lakini tumeacha sana kunywa maziwa na tumesahau sana kwamba maziwa yana umuhimu katika mwili wa binadamu. Utakuta watu wengi sasa hii miili yetu imejaa mafuta, machips chips, mawanga, nini nini, lakini ukisema katika umuhimu wa vitu vinavyopatikana muhimu katika maziwa hatuna kabisa. Kwa hiyo sisi lengo letu tunasimama na serikali katika hii siku ya kwenda kuhamasisha Tanzania itambue umuhimu wa maziwa na utamaduni wa kunywa maziwa urudi. Sasa hivi maziwa baadhi yameshuka bei rahisi kabisa. Maziwa ambayo bora kabisa 100% ni maziwa kutoka kwa ng'ombe kabisa halisi wa kienyeji. Hasa katika kampuni yetu ya Asas, maziwa yetu ni bora. Maziwa yetu ni bora, mtindi wetu ni bora kwa sababu si powder au si those maziwa ambayo yanakuwa fake, no. Maziwa yetu sisi yana ubora kabisa, tena yani katika viwango vilivyokuwa vinavyohitajika kabisa kabisa. So wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, tujifunze kuwa na utamaduni wa kunywa maziwa, tutoe elimu kwa watoto zetu. Baba ukitoka, tambua nyumbani. Utakuta kuna mwanamume mwingine anatoka, anarudi home, ananunua juice, ananunua vinywaji visivyokuwa na faida katika mwili wa binadamu au katika faida katika mtoto wake kiafya, hata kifamilia yake. So it's better kama baba ukirudi nyumbani mazee, zawadi kubwa nzuri ya mtoto au ya wife wako, peleka maziwa nyumbani. Acha kujaza vitu vya alcohol au mavitu ambavyo visivyokuwa na kawaida kwa friji. Mama lazima utambue unasimama nafasi kama mama, mama na mwana. Mtoto anywe maziwa kwa ajili ya afya yake, na we mama unywe maziwa kwa sababu ya afya yako, kwa sababu mama at the end of the day unahitajika uzae, uwe na mambo mob, lakini bila, if you don't have afya, hiyo itakuwa ngumu pia vile vile. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusimame katika nchi yetu, tupeleke salamu zetu, tupige kampeni hii, tuhamasishe. It's better mwanamume Nitakuwa nakuelewa sana ukiwa unakunywa sana maziwa kuliko kunywa pombe, alafu kija kwangu na kwa sikuelewelewi. Hapana, tunywe maziwa kwa ajili ya afya yetu, tunywe maziwa kwa ajili ya uelewa, akili, fikra nyingi, uwezo mkubwa wa mawazo na wa kufanya hata pia kitu katika njia iliyo kwa sahihi kwetu pamoja na kwa watoto wetu. Asanteni sana. Tukutane tarehe 25 Iringa, tutakuwepo.
Haya, sasa hapa tunamleta kaka yetu Zumo. Brother, njoo uanze kisha tugonge uenda mkakule.
Ushamaliza shughuli.
Nimeshamaliza.
Maya kale kuku.
Naam. Nashukuru sana kakaangu Haji Manara kunipa nafasi ya pili ya kuongea. Lakini nafikiri Doki kashaongea. Mimi labda niseme tu kwamba ASAS inataka ihakikishe kwamba maziwa yanapatikana kila sehemu, hata kama sehemu hamna ng'ombe. Yaani sawa sawa na jiji la Dar es Salaam hakuna shamba la mahindi, lakini mahindi yake hayana msimu. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 Iringa inshallah. Natosha.
Safi.
Nadhani mnafahamu bwana. Mwanae si mnamjua yule?
Maya.
Ah, dadangu Tabu. Mimi mshabiki mkubwa sana wa mtoto wake sana sana. Mzee wa mama wa Subutu. Alafu guys huko mbona huko jamani press basi tu tungekuwa angalau sasa wote mkiwa mna.
Cha ajabu, tunahamasisha sana munywe maziwa. Nje hapo wameweka maziwa, wameweka na juisi, lakini wote nyinyi waandishi wa habari mmekunywa juisi, ndio maana mnachungulia hata muoni. Tunyweni maziwa, sio kwa watoto tu, hata watu wazima. Maziwa yanajenga afya, maziwa yana vitamini yote. Ukinywa maziwa unakuwa comfortable, hata akili inachangamka. Kwa hiyo tunawaomba tutumieni maziwa, na ASAS wanajitahidi sana sana, ni watu ambao wanafanya vizuri kwa usambazaji wa maziwa mashuleni. Na hiyo tarehe 25 tutakuwepo Iringa. Karibuni sana watu wote, na mimi nitakuwepo. Wabilahi tofiki, naitwa Tabu Mtingita.
Ah, asante dadangu. Sasa nigeukie upande wa kushoto maana unaenda huku na huku. Ndugu yangu Masai atakuja kujitambulisha jina lake, lakini mimi nimemtambulisha hivyo. Na atuelezee faida ya maziwa ambayo wameanzia huko
Umasaini.
Masaini huko Meru, kwenye vitonga vya Meru.
Hali za kwanza.
Za mambo.
Sawa basi. Kwanza kabisa nashukuru, ningependa niwasalimie kikwetu. Mtana, kusema mtana unasema maega. Mtana.
Maega.
Ni salama kutoka Wazabeni. Mimi sio Masai, ni Mwazabe.
Ah, Mwaza.
Mwazabe.
Kutoka ukanda wa Nyasa. Kwanza kabisa ningesema kuangalia kwamba mimi ni mhamasishaji. Nahamasisha kuzunguka ule uwanja wa taifa wenye watu 65,000, napanda kila kota na kiwanyanyua watu ni zaidi hata ya 100 au mara 200 kuwanyanyua watu kuhakikisha wote wananyanyuka. Zile nguvu sio kwamba eti unaweza kufanya vile bure bure. Hapana. Ni maziwa. Kwa sababu kuhakikisha vile unafanya vile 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 ni zaidi ya gym. Kwa hiyo nahakikisha nakunywa maziwa, hii inakuwa na nguvu. Kwa hiyo pia hata wewe ningependa kukusihi tu kwamba kuhamasisha kunywa maziwa. Maziwa pia yana nguvu sana. Angalau kwa siku jitahidi unywe hata glasi 2 au glasi 1 kama umebanana kabisa kabisa uko busy. Niwaombe tu. Kusoma bango langu linasema glasi 1 ya maziwa kila siku kwa afya bora na elimu bora. Tusisahau kuiandika tu pia. Kwa hiyo niwasihi pia mashuleni, nyumbani kwetu hamasisha watu wanywe maziwa, maana yanahamasisha kupa nguvu na yana protini nyingi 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 nyingi. Asanteni sana, tukutane Iringa.
Safi. Piga maziwa, piga maziwa, piga. Yeah. Hapo umewakoga hapo. Sawa.
Huyu kijana bana ni muungwana sana. Mimi nilikuwa sijajua kama ni Mhadzabe. Hii kabila nalisoma kwenye vitabu. Yaani jamaa ana adabu, tadhani sijui mtoto wa wapi haki ya Mungu. Yaani thanks brother.
Nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Oh.
Mwarabu fighter.
Yenyewe.
Msuli mkubwa huyu.
Mwamba kabisa.
Mimi wanapenda kumuita Molinga.
Habari ya saizi jamani. Mimi naitwa Mwarabu Suleiman Mirundi, ni balozi wa ASAS. Vile vile ni mtu ambaye anakunywa maziwa mara kwa mara, ndio maana unaona na nguvu za kutosha. Namshukuru Allah kwenye hili. Kwa hiyo ninachosema tu, tusipende kutumia vilevi kwa sana bila kukumbuka kunywa maziwa ili kuongeza ubunifu zaidi na kuwa na nguvu za kutosha. Maziwa yana vitamini za kutosha. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikiwa kama balozi vile vile nakunywa maziwa kila kukicha na sikosi kwa siku kunywa hata glasi 3 mpaka 4. Kwa hiyo ndio maana niko fiti, na waombeni na nyinyi muendelee kunywa maziwa tuwe kama sisi. Na mshukuru kakaangu Haji kuniita hapa kuongea na nyinyi, lakini vile vile tarehe 25 nitakuwa Iringa kuzidi kuhamasisha watoto na baadhi ya watu ambao wasipendelea kunywa maziwa ili wanywe maziwa wawe na akili za kutosha na nguvu za kutosha tuweze kuliendesha ili gurudumu la taifa. Asanteni sana. Tukutane Iringa tarehe 25.
Safi.
Karibu sana brother. Na jamani, ningekuwa mwili kama huu ningepiga watu nchi hii. Hey. Ambao sijapewa mwili. Sasa mzee wa underdog jamani. Mbona mnacheka? The super duper Shaffih Dauda. Shafi mwa mwili maziwa yote. Au Hennessy.
Ni kwa food ya maziwa na food.
Food.
Natangaza bidhaa za watu.
Asalamu alaykum. Kama wenzangu waliotangulia, kikubwa ambacho kimetoka hapa ni pamoja na kuhamasishana kutumia maziwa bora ya Asas, lakini pia tunapashana ili hiyo tarehe 25 ambayo ndo siku ya kuhamasisha Watanzania vijana hasa wanaokuwa walioko mashuleni kutumia hii bidhaa ya maziwa ambayo inawasaidia kuwajenga na kuwapa afya njema na kuwasaidia vichwani mwao wanapokwenda madarasani waweze kupata kusikiliza yale wanaofundishwa, mwisho wa siku yawasaidie waweze kufaulu mitihani yao. Kwa hiyo tarehe 25 mimi pamoja na mabalozi wenzangu wa ASAS tutakuwepo Iringa katika kilele cha siku hiyo ya kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni. Na sote tunafahamu kampuni ya ASAS namna ambavyo imekuwa kipaumbele kuhamasisha kusaidia vijana wengi kunywa maziwa na wao pamoja na kufanya biashara, lakini sisi sote ni mashahidi mwaka 2018 walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana walioko katika mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya wanapata maziwa mashuleni. Kwa hiyo walikwenda kusambaza zaidi ya lita 300,000 na ushee hivi. Kwa ndio maana hata mwaka huu siku ya kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni inafanyika pale Iringa, kwa sababu Iringa ni moja kati ya mikoa ambayo ina vijana wengi ambao afya zao zimedumaa kutokana na ukosefu wa iki kinywaji maridhawa kabisa. Kwa ndugu yangu Haji, na yeye pia nakuhamasisha vile vile, maanake sio tunakaa tunahamasisha watu wakati sisi wenyewe huku hatunywi.
Hatunywi. Kweli.
Na wewe ni mmoja wapo watu ambao unajua kabisa maziwa hataki kuyanywa na ni wabishi. Kwa kuanzia leo wewe mfano wa kuigwa pamoja na ndugu zetu wengine huko mbele ambao wanatufuatilia.
Sawa.
Asanteni sana.
Sawa.
Hiyo kweli ba, mimi maziwa jamani, nilikuwa namwambia hapa JB imefika muda mrefu kweli sijanywa maziwa, lakini najisikia hamasa mpya kutoka kwa ndugu zangu. Sasa tuendelee na kaka yetu Lemutus. ASAS ni moja ya kampuni ambazo ina mabalozi kutoka katika kada tofauti, ambao kusema ukweli wameisaidia sana, au mmoja wetu wa mabalozi umeisaidia sana kampuni kiasi cha kwamba leo ASAS ishakuwa moja katika brand kubwa sana Tanzania. Imagine huu muunganiko wa sisi, wengine watu wa football, wengine wasanii wa maigizo, wengine yani social media, tukiamua kuattack jambo ASAS nchi nzima inajua, na tutakwenda kuifanya ile jambo Iringa kwa nguvu sana. Na kama mnakumbuka kwenye press yangu ya mwisho ya timu ya taifa nilizungumza katika kila mechi, ukiacha kujaza watu, tuwe na mpango maalum Wa jambo la kitaifa, kampeni yoyote ya kitaifa tujikite nayo kwenye hiyo siku ya mechi. Sasa tutashauriana tuone kwenye mechi ya timu ya taifa ya Tanzania na Sudan, kwa sababu ni kilele, wiki hii ndio kilele cha maadhimisho ya unywaji wa maziwa kitaifa. Mechi hii sisi kama balozi tutaitumia kama kuhamasisha watu waendelee kunywa maziwa. Kwa hiyo tutakuwa na ujumbe maalum kwenye mechi. Karibu brother.
No, asante. Nafikiri tunafahamiana. Naitwa William Malechela au Lemutus Superbrand. Kama mnavyojua mimi huwa naongea kwa fax, yani siendiendi. Okay, kitu cha kwanza kilichotuleta hapa ni kuja kuwaambia kwamba kwa ujumla wetu kama mabalozi wa kampuni ya maziwa ya Asas ambayo makao makuu yake yako Iringa, tarehe 25 wote kwa pamoja tutasafiri Iringa na tutaenda kuiwakilisha kampuni yetu ya Asas ambayo ipo Iringa. Tutaenda kujiunga nayo katika kusherehekea sikukuu ya maziwa duniani, sikukuu ya maziwa ya taifa, na tutakuwepo kule kwa muda wa siku mbili. Asas ni nani? Asas ni kampuni ya maziwa ambayo pia inajishughulisha na shughuli zingine za real estate, usafiri wa maroli, lakini sisi our main interest hapa ni maziwa. Ni kampuni inayotengeneza maziwa. Sasa tumesema maziwa, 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 ni kwamba maziwa yana tofauti. Whether you like it or not, hii ndio kampuni peke yake Tanzania inayotengeneza maziwa fresh kutoka kwenye ng'ombe. Mmenisikia? Naomba kurudia tena. Hii ndio kampuni Asas peke yake inayotengeneza maziwa fresh from the cow, maziwa yanayotoka kwenye ng'ombe. Ndio maana haya maziwa, kama umeshawahi kunywa maziwa ya kawaida, sijui fresh nini, ukigusa haya huwezi kurudia tena yale mengine, kwa sababu haya maziwa ni straight from the cow. Yaani kidogo tu yamewekwa kwenye chupa, lakini yametoka kwenye ng'ombe yakaja kwenye chupa. Ndio tofauti ya Asas na maziwa mengine. Na kama kuna kampuni yote nyingine inatengeneza maziwa ya ng'ombe, naomba wanishtaki mahakamani kama nasema uongo. Otherwise tunakwenda Iringa kwenda kulifahamisha taifa umuhimu tena wa maziwa. Ninaamini kwamba kila Mtanzania anaelewa umuhimu wa maziwa, kwa sababu sisi wote hapa I know kwamba tumelelewa kwenye maziwa, tumenyonyeshwa maziwa, tumekulia kwenye maziwa. Kwa hiyo sisi wote humu ndani tunatakiwa kuwa mabalozi wazuri kwa kila mtu umuhimu wa maziwa. Na sheria ya dunia inasema hivi, binadamu anatakiwa anywe angalau glasi moja kwa siku ya maziwa. Na kwa mwaka binadamu anatakiwa anywe lita 200 za maziwa. Watanzania wengi tunakunywa lita 49 tu kwa mwaka ya maziwa, ambayo it's wrong. Kwa hiyo guys, for that naomba kusema thank you, na tarehe 25 tutakuwa Iringa. I believe kwamba kuna watu hapa tutakwenda pamoja, na wale ambao hatutakwenda pamoja, please follow it, halafu tuendelee kuhamasisha maziwa. Thank you guys.
Asante. Sasa ningemuomba ndugu yangu Jacob Steven JB.
Niko kwenye press conference. Niko kwenye press conference. Nikimaliza nitakupigia.
Juzi nimeona kwenye social media kuna watu wanasema JB t-shirt sijui hazimtoshi, si kitu gani. Ile siku aliamua tu. Umeona huyo hapa bwana, modo hiyo. Niko bien.
Ndio. Mko vizuri? Okay.
Jamani, mimi naitwa Jacob Steven, ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu. Natokea kampuni ya kutengeneza filamu ya Jerusalem, lakini pia nimepata bahati ya kuwa mmoja kati ya mabalozi wa Asasi, na Mungu amenisaidia, nimekuwa mabalozi katika sehemu nyingi, lakini nimefurahia sana ubalozi huu kwa sababu kubwa moja. Ukiwa balozi wa kitu ambacho unakifanya ama umeshaki practice, unakuwa katika nafasi nzuri sana. Mimi nimesha happen kuwa mfugaji wa ng'ombe. Watu wanaokaa kaa Sinza Sinza kule wanafahamu. Na kama ukiangalia picha zamani, wakati Simba inacheza, nilikuwa nawavesha ng'ombe wangu bendera kwenye mapembe. Nilikuwa na ng'ombe mkubwa anaitwa Kibo. Ni ng'ombe mrefu. Kwa wanaojua ng'ombe ni type ya ng'ombe anaitwa Friesian, kama unafahamu ng'ombe.
Friesian ni ng'ombe wale warefu kama farasi hivi, wanaitwa Friesian. Kwa mimi nilikuwa nafuga Friesian na nilikuwa nafuga ng'ombe wengine wanaitwa Jersey, wengine hao ni wadogo wadogo kidogo. Kwa hiyo mi ng'ombe nawajua, na hawa ni wa maziwa ambao takwimu zinasema ni 30% tu ya maziwa yanayotoka nchini yanatengenezwa na ng'ombe hawa wa maziwa. 70% bado tunategemea ng'ombe wale wa kienyeji. Kwa hiyo nilivyoteuliwa kuwa balozi nilifurahi kwa sababu najua maziwa ni nini. Na sio siri, moja ya sababu ya kuwa giant, narudia tena, kuwa giant, lazima mtofautishe kati ya giant na mtu mnene. Mimi ni giant, ni maziwa. Ukiangalia watu wanaotoka katika sehemu ambazo wanafuga maziwa utawakuta wana miili mikubwa. A good example ni sehemu kama Usukumani kule Mwanza na sehemu nyingine. Jamani, maziwa ni kitu muhimu kuliko tunavyopiga kelele hapa. Mimi nashukuru sana wazazi wangu kwa kunipa nafasi ya kuwa na kunywa maziwa mara kwa mara. Yamenitengeneza mtu mimi ambaye ni tofauti na watu wengi nyinyi ambao mko kama jamii ya watu wa Asia, sipendi kusema nchi. Lakini sababu ya maziwa tu. Maziwa yana protein, maziwa yana wanga, maziwa yana maji ambayo yanasaidia mmeng'enyeko wa chakula, maziwa yana madini mengine kama manne matano. Sasa ni maziwa tu unaweza ukapata madini yote haya, unaweza ukapata vitu vyote, ukapata fat, ukapata protein, ukapata wanga na madini haya ya chuma. Only kwenye maziwa tu unaweza ukapata. Kwa hiyo kila kitu kingine chochote huwezi kupata vitu vyote hivi. Na kibaya ambacho si sana, ni vizuri mtu aanze kunywa maziwa tangu mtoto. Ukishafika umedumaa utakunywa, ndio itakusaidia kidogo. Lakini watoto, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kufanya ni kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa watoto mashuleni. Zamani mimi nilipokuwa nasoma, zamani sana, na wachache watakuwa walisoma kipindi hicho, labda ndugu yangu Lemutus, tulikuwa tunakunywa uji ule unaitwa uji wa bulga, sijui hata kama mnafahamu. Lakini ndani ya ule uji tulikuwa tunawekewa maziwa. Na tukumbuke watoto wanapotoka asubuhi, wanatoka asubuhi sana, hawana muda wa kunywa chai wala kula kitu chochote. Kwa hiyo mpaka ikifika saa 5 saa 6 huyu mtoto amechoka, hawezi kusikiliza, concentration yake darasani inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna break zamani, alafu tunapata ule uji ambao umechanganywa na maziwa. Kwa hiyo Asas walivyorudi, na nimesikia karibu shule 25,000 kama sikosei, wana sponsor maziwa, ilinikumbusha huko. Jamani, unywaji wa maziwa si hadithi, ni kitu kizuri na muhimu. Hatujachelewa sana hata sisi. To practice, tuanze kunywa maziwa. Wametoa takwimu ndugu zangu hapa kwamba tunatakiwa tunywe glasi moja kwa siku, watu 49,000, milioni 49, sio 49,000 ndio wanakunywa maziwa Tanzania. Lakini nchi jirani wametuzidi pia. Tunatakiwa tupate glasi 200 kwa mwaka, lita 200 kwa mwaka. Nchi jirani hawanywi sana, lakini takwimu zinasema wenzetu wameshoot up, wamefika half of it, wanakunywa lita 100. Sisi hata half 50 hatujafika. Kwa hiyo tuhamasishane nini wenyewe kwa wenyewe, unywaji wa maziwa ni kitu muhimu, na hata watoto wetu tuhakikishe wanakunywa maziwa. Itasaidia kutengeneza mbegu ambazo sasa zinapotea. Angalia hata wachezaji wetu. Zamani tulikuwa tuna wachezaji magiant. Angalia wachezaji wetu kwa wapenda mpira wadogo wadogo. Hey, maziwa. Assalamu alaikum.
Asante, asante kaka. Bana, no. Naomba hapo hapo kwenye mlango hapo, mtu anayetoka au anayeingia kumbuke basi kufunga mlango. Sasa press inakuwa inaingiliana na masauti ya nje hapo. Please guys. Sasa ni ngojea sasa tumwite Maulid Baraka wa Kitenge, mmoja ya mtangazaji mahiri wa sports katika taifa hili na East Africa kwa ujumla.
Ndio. Jamani, salama lakini? Sawa. Bana, mimi kama alivyosema Haji, mimi ni Maulid Kitenge, balozi wa Asasi, na tunaelekea katika wiki ya unywaji maziwa, na watangulizi wangu hapo wamesema kabisa, wameelezea umuhimu wa maziwa, protini, wanga, maji. Jamani, maziwa ni muhimu kweli kweli. Mimi nafanya sana mazoezi, nikimaliza tu mazoezi na kunywa maziwa. Mimi sasa sinywi glasi moja kwa siku, mimi nakunywa glasi kama 5. Nakunywa asubuhi, nakunywa maziwa. Mimi nafanya diet. Kwa asubuhi nakunywa maziwa, mchana unaweza ukanipita mimi nikanywa maziwa, shughuli ikaisha.
Naona bwana, jioni hivi kabla sijaenda mazoezi na kunywa maziwa kwa sababu tumbo lipo tu jepesi. Kwa hiyo jamani, tunyweni maziwa, na maziwa yananipa nguvu. Yaani najiona kama nakula kama wewe unavyokula wewe. Alafu niwape siri ya maziwa ya Asas, ni maziwa ambayo ni bora kabisa. Mimi nimetoka nayo, nimekwenda nayo Uingereza, Waingereza wameyakubali, nimeenda nayo Marekani, wazungu wameyakubali. Yaani kila nilipopeleka bidhaa hii imekubalika. Yaani mtu anakunywa tu test yake ile anaikubali. Kinywa yogurt ya Asas unaikubali, kinywa maziwa ya Asas unaikubali. Kwa hiyo jamani, tunyweni maziwa. Mimi sina mengi, wenzangu wamesema mengi sana. Tutakutana Iringa. Twendeni Iringa, wiki ya maziwa tukaihitimisha huko. Asante sana.
Asante Maulid.
Naam.
Na Maulid wote mnamjua jamani. Anaanzia ile jogging yake ile kama kwenda mimi wallahi nakufa. Siku moja tu naenda kaburini. Siku hiyo hiyo. Shekhe kukata kila siku boda lile kilomita 18 21 mchana wa jua kali. Nikijaribu siku hiyo napelekwa Kisutu siku hiyo hiyo. Sasa nimlete ndugu yangu Mpoki. Mpoki.
Mwarabu wa Dubai huyo.
Mwarabu wa Dubai.
Nimalize. Nimalize kabla sijaanza.
Aya.
Nimalize.
Maliza.
Sawa, jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Mujuni Siliveli. Wananijua kama Mpoki, wananiita hivyo. Ni kama balozi kutoka kampuni ya Asas. Uwepo wetu hapa kila mtu ameshasema, lakini kwa yale machache tu, pia ningependa kumshukuru mama yangu kwa kunizaa, maana nashukuru kwanza nimezaliwa Ocean Road. Baada ya kuzaliwa mimi ile hospitali ikawa haizalishi tena, wanatibu kansa. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa karibu na Ikulu pale. Na kwa sasa nina followers milioni 2. Nawashukuru sana, bila nyinyi nisingepata watu, japo matusi ni mengi. Watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, alafu wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Mimi niishi kama wanavyotaka wao, alafu mimi pia niishi kama wanavyotaka wao, na wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo haiwezekani kwenye maisha. Ni kama mende. Wadudu wengi wanakufa, lakini kifo cha mende ndo maarufu. Kampuni ya Asas inazalisha vitu vingi sana ikiwemo maziwa. Ndo kazi zetu, tutafanyaje? Kila kitu kifanye kazi yake, tairi izunguke, injini wake, au sio? Kampuni ya Asas inazalisha maziwa. Lengo la kuzalisha maziwa, maziwa kama walivyosema wengi waliopita, na protini na vitamini, pia maziwa ni chakula, ni afya. Lakini kauli mbiu ya Asas ni kunywa glasi ya maziwa kwa afya bora na elimu bora, haswa kwa watoto. Na mwaka 2018 Asas ilitoa takriban lita 300,000 kwa mikoa mitatu, Njombe, Mbeya na Iringa. Na kwa nini wiki ya kitaifa ya maziwa iliyotangazwa na naibu waziri wa afya Bwana Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, imeshaelezwa. Kitaifa itafanyika Iringa na faida za maziwa zinajulikana. Tusichoshane. Lengo kubwa la kwenda Iringa, Iringa katika tathmini imeonekana ndio mkoa ambao kuna watoto wengi wenye ulemavu wa lishe. Kuna ulemavu wa aina nyingi sana. Kuna watu wana vilema hapa wanatembea navyo. Lakini ulemavu wa lishe ndio unawaathiri sana watoto wa Iringa. That's why ili tamasha limekwenda Iringa. Kwa tarehe 25 tutakuwa pale, tarehe 24 tunasafiri, 25 tutafanya tamasha letu, 26 tutarudi. Ni hayo tu, asanteni na karibuni tena.
Ila wengine ni walemavu.
Umeridhika?
Aya, mzee wa kifo cha mende.
Mimi ni mpenzi wa Kagera Sugar.
Mzee wa kifo cha mende.
Kifo cha mende. Mbona wasemi kifo cha nzi?
Hamna bwana kifo hiyo kweli, lakini umeongea jambo la maana, nitaitumia hiyo terminology wakati mwafaka. Sasa nimwite Steve Mengele aka Nongwa Style, the boss bored.
Watu 3,000.
Watu 3,000. Njoo bwana Mengele, tufungie tumalize tukaswali Ijumaa.
Mengele anahitimisha jahazi. Umempa nafasi muhimu sana hiyo, unajua.
Namjua.
Ni kweli, ni kweli.
Kwanza nimshukuru MC wetu wa leo Alhaji Haji Manara kutoka Ilala Kariakoo, kijana aliyepata nafasi kuwa msemaji wa klabu kubwa, lakini vyeti havijatimia. Lakini ndio mfumo wa nchi yetu. Utakula kutokana na unavyo utashi wako ndio chakula chako, sio kisomo. Unaweza ukawa na kisomo lakini una mipango. Sasa huyu hana elimu lakini ana mipango, anajituma.
Kwa hiyo degree sio elimu.
Congratulations. Degree sio elimu. Congratulations sana. Sasa sisi tuliosoma ndio unakuta sasa anatuendesha hivi. Anatuendesha 442. Huyo ndio Haji. Lakini niwashukuru wenzangu, maana bila hawa wote tuliokuwepo hapa sisi ni baba mmoja. Tunapingana kwa sera, tunapendana tukiwa hivi pamoja. Ndio maana ya nyumba iliyo bora. Lazima mpishane kidogo. Sasa nianze. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Bwana John Pombe Magufuli.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.